Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Robert kafariki, mchungaji.
Kafiwa kufiwa fashion.
Eh?
Oho.
Hajakuachia? Dar es Salaam, Dar es Salaam, nitakula wapi nyama mazinga nyama chips yake? Ameondoka mtu wa shavu, mtu wa shavu. Mzee wa daa. Bosi. Mbona ananiaga?
Basi Kalokol.
Siwezi jamani, siwezi. Siwezi. Nipozeni mwenye chochote, mwenye chochote. Mwenye chochote.
Basi Kalokol. Nini lakini?
Mzee wa daa, mzee wa daa.
Kalokol.
Kama kafa nilivyo wewe.
Mtoto kwanza, mtoto analia.
Eh?
Mimi bwana hunijii kwenye msiba wangu namna hiyo.
Hata mimi ningempa kaka wewe subutu.
Hunijii, hunijii.
Kwani naenda densini?
Jamani.
Sasa mawani yale makubwa na ya nini?
Najuaje mwenzangu? Alafu sijui ndugu yake yule.
Kama ndugu yake basi utumbo mbaya. Tabia zao zinafanana.
Ukoo wao ndivyo walivyo, wana tabia mbaya.
Mawigi, rangi ya mdomo, alafu kuchati.
Hey, utafikia na disco.
Kuchati ndio nini kwenye misiba jamani, tuwe na mila na desturi za Kiafrika.
Na desturi jamani, eh? Aibu.
Mpaka tuwape masomo.
Naona tuwape kitchen party cha msiba.
Aibu. Hapo sasa.
Shoga yangu, umemwona huyo vile? Sasa ndio nini kutujia kwenye msiba namna ile?
Mawani, malipstiki
Na kile kimbatu hivi mmemwelewa nyinyi?
Hivi nyie vipi? Mbona mna ushamba ushamba hivyo?
Ushamba msibani.
Msiba sasa ndo nini?
Ndio kuvaa vile? Ameshindwa hata
Sasa amevaaje?
Ina maana hana kilemba.
kujistiri, ameshindwa hata kujistiri na mawigi nyeusi nini?
Sasa amevaa nguo nyeusi au? Kavaa chupi au?
Wenyewe ndo wale wale.
Kimbato kile unakuja kwenye msiba vile?
Kwani umuone hata na yeye alivyo ndo wale wale
Wewe.
Au usimsumbue unajua.
huyo.
Hao itakuwa lao moja.
Wala mmoja. Wewe uone hata alivyokuja. Unafanya vile vile.
Kwenye msiba ukaje vile anashindwa hata kujitupia hata kimtandio.
Ina maana hata kilemba hana jamani.
Jamani, sio vizuri. Huu ni msiba, sio sherehe.
Mna uswahili sana mnajua.
Ah, sio swali bwana, kwenye ukweli tunaongea.
Mmezidi. Aya, ongeeni ukweli.
Huyu mwenzangu Aimuni si amevaa naye vile vile.
Ndo wale wale huyo bwana, achana naye.
Nyie vipi? Nyie afu mwe msimchokonoe mnajua.
Tukuchukua nini?
Msibani hapa.
Tukuchukua nini? Ukweli unauma.
Asante sana. Nataka kufahamu mpaka sasa hivi mmeshafanya mipango yote kuna shughuli gani inatakiwa kufanyika ili na mimi nianze kutoa mchango wangu.
Kwa sasa bado tupo, labda tumuone mfiwa kidogo, ndio angalau anaweza akatupa
Mke wa Robert yuko wapi? Yuko ndani.
yuko chumbani kwake.
Ngoja nimuone.
Haya.
Jamani, oh mama. Poleni sana.
Asante sana.
Shakira, kwa mchungaji pole sana. Poleni jamani. Hii ndio kazi ya Mungu. Haya, shemeji. Pole sana shemeji yangu. Pole sana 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 sana. Hapana, usilie, usilie, usilie shemeji. Najua wewe na mwenzako ulikuwa naye karibu, lakini ndio hivyo. Mungu amempenda zaidi. Pole sana. Pole sana. Mimi nimepata taarifa ndio nimekuja hapa ili tukae pamoja sasa, usilie. Labda nitakutoa wewe hapa ndani na mchungaji na mama pale mtu mzima, twende tukakae na Kegan tujue mipango ya mazishi itakuwaje. Maiti iko wapi, tunafanya nini, na mimi nianze kuhangaika sasa ili kupata chochote kwa ajili ya kufanya mazishi. Huyu ni mtu alikuwa wa karibu sana kwangu. Eh? Sawa shemeji.
Lakini yes,
Kuna kitu nataka kuniambia? Yeah.
Vitu vyote tuongeongelea nje tu.
hapana,
Eh. What?
mume wangu ameshazikwa.
Brenda unasemaje?
Mume wangu amezikwa baba.
Haiwezekani. Nyinyi mnamuelewa huyu lakini? Are you serious? Amezikwa? Acha, haiwezekani. Haiwezekani.
Amezikwa kivipi tena?
Robert amezikwa. Robert amezikwaje? Atazikwaje bila mimi kuwepo? Eh?
Tulia kwanza.
No, no.
Tulia kwanza. Kwamba amezikwaje Brenda?
Mama mchungaji, Robert alipata ajali mbaya sana, kwa hiyo mwili wake ukawa umeharibika. Kwa madaktari wakasema bora tu.
Brenda leo leo.
Brenda, haiwezekani. Hilo kitu it's next to impossible, haiwezekani. Robert amezikwa, haiwezekani. Haiji kabisa hivyo. Robert azikwe. Mimi niko wapi? Mimi niko wapi? Ulinifahamisha? Robert amekuwa kuku leo? Amekuwa mbwa? Haiwezekani, hapana. Kuna kitu hapa. There is something wrong. Au unataka kula nyama, sio? Hapana, haiwezekani. Robert hawezi kuzikwa hivi hivi. Robert hawezi kuzikwa, hawezi kufanya chochote bila mimi.
Mbona kwenye harusi yenu mliniita kuja kusema hivi?
Hem, subiri kwanza wewe.
Eh?
Wewe umetoa taarifa za msiba leo.
Pumbavu. Haiwezekani.
Leo hii unasema kakangu kazikwa. Anazikwa zikwa vipi kakangu mimi bila kujua?
Unaambia kitu hapo.
Unajua haya makaburi ya kwetu, unajua sisi mila zetu unajua wewe.
Hapana.
Unamzikaje mtu bila taarifa na ndugu zake?
No way. Nenda utakwenda kuonyesha kaburi na tutafukua tuone maiti. Robert asipime hata nani salamu za mwisho na ndugu zake. Umemzikaje?
Baba, baba, ninaomba
Umemzikaje?
Au umemla nyama eh?
usikie kwanza.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Utazikaje wakati mzee kusema habari? Mambo gani haya tunafanyia? Tunafanyia nyama sasa. Wewe hapo unataka kula nyama huyu. Unataka kula nyama? Wewe kitu kama hicho. Mimi mzee nipo. Wewe unataka kwenda kwenye simu. Simu ilifungwa. Haiwezekani. Nasema hii haiwezekani. Yaani ngoja kwanza huyu mwanamke leo unasema vizuri.
Labda tukakae tuzungumze tafadhali babangu.
Hey.
Sasa mwanamke tukae hata kutoka hataki kwa sababu anaona kishazika tayari. Eh? Mambo gani haya?
Baba, mimi ndo mke wake na nasema Robert ameshazikwa.
No. Mchungaji. Unajua haya taarifa hapa? Kwa Robert ameshazikwa. Inakujaje?
Nafahamu, naomba hebu twende kidogo huko mbele. Twende kidogo hapo sebuleni tukazungumze.
Sasa mchungaji, tukienda huko huyo Robert utamfufua una maana gani? No, hii kitu imeshanichanganya akili mimi hapa sasa hivi nilivyokuwa. Na mhusika mkuu atakuwa lazima yeye huyu.
Hebu naomba unisikilize.
Eh? Robert ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu hawezi kuzikwa hivi.
Twende twende. Mimi na wewe mzee tunaheshimiana.
Kwa hiyo wewe umemtafuna kakangu, umemla nyama, ndio maana unakuja na hizi smartphone zako hapa wakati mimi na uchungu na kakangu.
Mchungaji, kweli una habari No, tuelewi.
Wewe unamzika ndugu yangu mimi bila kunishirikisha.
Haiwezekani Robert azikwe hivi, haiwezekani.
Alafu wewe utakuwa na matatizo. Huyu atakuwa anajua kakangu kilichomuua na ndio maana yeye kahusika kwenye huu msiba. Huyu amehusika.
No, huu mshenzi, huu mshenzi kabisa. Maiti ya rafiki yangu inazikwa bila mimi kwani nimekuwa na habari?
Usijali, usijali.
Kwa nini?
Usijali.
Imekuwaje kwanza, imekuwaje?
Yaani unajua
Amepata habari leo asubuhi, nasikia amekufa leo asubuhi. Sasa hivi ameshazikwa.
unajua haya mambo ngoja.
Hapana, mchungaji, busara ya nini namna hii?
Busara kidogo. Yanahitaji busara.
Huu ni unyama.
Basi.
Ngoja nimfuate tena.
No mzee.
Kwa sababu tuongee hapa.
Njoo bwana. Njoo tuzungumze. Usijali. Wewe kaa hapa.
No, hapana. Huyu mwanamke mshenzi, mpumbavu sana.
Wewe usifanye.
Kweli nasema, haiwezekani.
Sasa mzee, huu ni msiba.
Robert ana marafiki, Robert ana ndugu, Robert ana jamaa, Robert akazikwa kama kuku, kama kuku akufa kibudu.
Ndio.
Inawezekana kweli?
Nakuelewa sana mzee unachokisema. Nakuelewa, lakini hebu tutumie busara kidogo.
Fanya juu chini, aje hapo tuongee, tujue, atuambie nini maana ya kitu kama hicho.
Huu ni msiba.
Kama una shida nitakufuata mimi mwenyewe.
Hapana, hapana, usijali. Hebu tuliza kidogo Mungu. Karibu, najua ni
Robert, unazikwa hivi, unazikwa hivi. Bila hata watu kutoa salamu za mwisho, kukuona mara mwisho. What is this?
usijali kidogo. Najua umeumia sana. Tulia. Pole sana, unajua mambo haya yanahitaji busara.
Kwenye pesa tu hata kulisi mali yote ndio anafanya hivyo, hana hata uchungu, anakujibu tu tumeshazika. Tumeshazika. Yule mbwa.
Nilikwambia maanake hii familia ni matatizo. Wewe umeona sasa yaani kwenye harusi
Mambo kama haya yanatokea ambaye hata misiba pia.
Kapalalai. Kapalalai, naomba unisikilize.
Lakini mchungaji, unaona cha sasa kweli? Cha sasa hiki. Eh? Haijawahi kutokea duniani kitu kama hicho. Ni miujiza, ni miujiza. Mtu anakufa asubuhi,
Unaona jinsi ilivyo.
Usijali.
Yaani hii familia nilikwambia ina tofauti kubwa. Wewe unakaa unabisha. Kanisani kwa imefanya mambo yale.
Subiri kwanza, subiri, subiri, subiri. Kapalalai, mimi na wewe si wageni, wote tumefika hapa.
Mimi sio mgeni. Mimi nakwambia sasa hii kitu wewe ndio unatakiwa unisikilize mimi.
Sasa Kapalalai, ndio maana sasa nielewe kitu kimoja.
Wewe
Nisikilize kwanza. Una tatizo gani?
tatizo zinakuelekeza. Siku zile kanisani nimekuelekeza nikakwambia hata wananchi ni wachache kwenye harusi yao. Sasa angalia hata kwenye msiba. Usimuona saizi msichana unamsikiliza msichana anasemaje?
Sasa nisikilize. Nisikilize kwanza, nisikilize. Kapalalai, nimeshakwambia hii ni mara nyingine tena. Unapokuwa na mimi, kuwa mstaarabu, kuwa na adabu.
yaani mmekaa kwenye msiba ameshazikwa tayari, mnakaa.
Zungumza kama kweli kiongozi wa kanisa. Mimi ndio maana mpaka kesho sijui. Na hili swala na nitahakikisha nalipeleka kwa mchungaji. Kilichokufanya wakuchague wewe kuwa mzee wa kanisa na mashuka yako haya kama unaenda jando, mimi sielewi hicho kitu. Na uhakika nitalipigania hili mpaka wakutoe kwa sababu kuna akili.
Oh.
Zungumza kama mzee wa kanisa, hapa inachotakiwa ni busara.
Ndio maana nasemaje?
Sasa badala ya kuleta busara unakaa unatukana watu, unadharau familia za watu.
We ndo unanitokanisha mimi. Sawa eh? Sasa sikiliza nikwambie kitu moja.
Familia hii kuna siku utakuja kuniambia, utakuja kupiga magoti mbele yangu useme kweli Kapalalai ulisema kitu.
Kabla ya mimi kupiga magoti, kampigie Mungu wako kwanza arekebishe hiyo akili yako. Alafu kitu kingine ambacho natakiwa ukielewe, unapokuwa unazungumza na mimi usichukue mswaki wako huu unakaa unaninyoshea. Tuheshimiane. Tuheshimiane Kapalalai, tuheshimiane.
Unatupa mswaki yangu?
Kitu gani?
Unajua maana ya mswaki? Unajua nasema unajua maana unajua maana ya mswaki?
Mswaki uchafu. Kapalalai tuheshimiane, Kapalalai tuheshimiane.
Unajua anatupa mswaki. Anatupa mswaki wa morani.
Mchungaji, mambo gani haya?
Tulia. Nitaua mtu hapa. Hii msiba ni ya mtu mmoja itakuwa nini?
Kapalalai tuheshimiane. Mzee, mambo gani huyu ananiletea?
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Unaniheshimu, unaheshimu.
Nakuheshimu.
Sasa mbona unataka kuleta vurugu?
Anatupa mswaki wa morani. Che, toka hapa.
Hebu tulia bwana, kaa chini.
Mchungaji.
Kaa chini. Kaa. Kaa Masai.
Kaleta mswaki.
Kaa.
Mwambie kaleta mswaki kwanza.
Masai, kaa chini. Unanisikiza vizuri? Umekuja kuletea vurugu nyumbani kwangu? Umekuja msibani, umekuja kuletea vurugu.
Nimekuja msibani kwa sababu mzee najua hata kwenye ndoa yake nilikuwepo.
Masai, nasema umekuja msibani, umekuja kuletea vurugu.
Hey, hamuna vurugu kama wewe
Hebu tulia basi.
Mchungaji,
Tulia.
kijana unajua.
mimi napiga simu polisi. Siwezi kukaa nikae nazungumza.
Kaa, hebu kaa chini.
Hapana, hawezi kunidhalilisha kiasi hiki.
Kaa chini kwanza.
Mimi ni
Mimi ndio mwenye nyumba hapa.
Sikiza na
mchungaji, hapana.
Niwafukuzeni nyinyi?
mchungaji.
Niwafukuzeni? Ni mimi ndio mwenye nyumba.
Jamani, naomba tuheshimu.
Unasikia wewe? Wewe, mimi ndio mwenye nyumba hapa. Tulia nini? Hebu tulia. Sasa mnaniharibia bwana msiba.
Mchungaji, mimi nimeshazungumza na wewe mara ngapi ofisini kwako. Huyu sio mtu ambaye tunaweza tukafanya naye kazi. Mambo ya kimungu tunakaa na watu ambao hawana akili timamu.
Okay, naomba George, naomba ukae chini. Naona tushasahau kama tuko msibani, sawa?
Masai, hivi kwa ajili ya mswaki tu tunaonyesha ngumi msibani. Ina maana hujui kama watu wana matatizo.
Kaa chini, kaa chini. Masai nimesema utulie. Masai nimesema utulie. Naombeni ndugu zangu tutulie, hapa ni msibani.
Naona sina zake sijui mpaka hivi wangapi.
Msibani.
Mchungaji, wazee, mimi naomba niondoke. Naomba niondoke.
Sikiliza.
Kiukweli sitaweza kukaa.
George.
Kama unaondoka kuepusha hii haina tatizo. Lakini mimi nimeomba mtulie, msilete vurugu.
Mimi naomba sasa natulia katika mazingira gani? Mtu kama huyu natulia naye kitu gani?
Basi weka pale, mimi nitakaa naye hapa. Kaa pale kwa kiti chako.
Sawa, nenda kae.
Sawa. Mambo haya madogo tu jamani, unataka tuanze tugeuze msiba.
Si madogo, mikosi yote hii ya maiti anakufa mnazika haraka haraka.
Tugeuze msiba tena iwe ni ugomvi.
Ndio mikosi yote hii, nuksi yote hii. Robert amezikwa kama mbwa. Shwaini.
Sasa hapo hapo kwanza kwenye kuzika hapa, mimi bado nina hapa kwenye mazishi. Kwa hiyo wewe, kuna huyu Alex, kuna Brayo, Abduri na ndugu yao Judith. Hao wote taarifa za msiba hawana. Wewe umechukuaje mamlaka ya kumzika kaka yetu bila hata watoto wake kuwashirikisha? Huyu mwingine Brayo yuko zake Kongo, ana taarifa na msiba. Unasema leo ndugu yangu mimi umemzika. Umemzika mzikaji? Brayo, unashangaa kitu gani hapa? Unashangaa na maana wewe hata watoto wa marehemu wajui kazi kunawekea tu miwigi hapa na yaani wewe. Kwa hiyo kaka yangu mimi umechukua jukumu la kumuua na kumzika. Haya, nyanyuka ukamfukue kaka yangu ulipomzika.
Dada, sikiliza.
Ngoja nimuonyeshe ajui udugu unavyouma huyu eh.
Sikiliza. Jamani, taratibu, ni msiba taratibu. Dada, hebu muache kwanza. Hebu labda na kitu anaweza akajieleza. Brenda, hebu tueleze inakuwaje?
Ajieleze nini wewe huyo? Mnajuana, angeleta msiba hapa.
Eti. Aya, nyanyuka ukanionyeshe ndugu yangu ulipomzika. Ni mkewe, nimeshakwambia. Umeniambia nini wewe? Una hata uchungu wewe. Jamani. Hivi huyu mtu au? Basi jistiri basi, uko kwenye msiba wa mumeo, jistiri at least uonekane unaumia. Eh? Unalia unajiliza. Maanake hata watoto wa marehemu huwajui. Nimemtaja mtoto wa marehemu hapa unanishangaa. Unajiziba nini? Unaona haya mbele ya umati wa watu hao wote wamekuja kwa ajili ya wewe, mke wa marehemu. Mke wa marehemu na ma smartphone, mke wa marehemu na mawigi, manywele. Jamani, huyu muuaji. Hii. Kwa hiyo ukamuua kaka yangu, ukaamua umzike peke yako kimya kimya. Ukamla niache niongee, wewe niache bwana. Wewe unajua mimi naumiaje bwana? Wewe sikiliza, unavyoniona hapa mjini, nina huyo huyo ndo ninayemtegemea. Ukaona umuue, umle nyama. Mmekuja kwenye mazishi, kwenye msiba, mmejilemba, mmejilemba. Watoto wa ngoja nikunyanyukie kwanza unipigie.
Dada,
Niacheni kwanza. Nataka kamchukue ndugu yangu, aniletee nimuone ndugu yangu hapa sasa hivi.
Amemzika wapi? Aya, niambie umemzika wapi? Wapi umemzika wapi?
Dada, hebu sogea kwanza. Hebu sogea.
Nipeleke ulipomzika ndugu yangu, nipeleke.
Brenda, Brenda. Brenda, nani mama, hebu usaidia kwanza, at least hata aelezee kwa sababu hamna kinachoeleweka.
Sasa mfanyeje?
Hatujui kitu chochote.
Wana uchungu hao ndio wenyewe. Brenda, Brenda kakangu utamfufua.
Inuka, inuka Brenda.
Yeah. Ui. Ha! Huyu kumbe muuaji nyoka huyu eh? Muoneni jamani anajiliza. Si anajiliza kabisa, mnamuona anajiliza huyu. Huyu si anajiliza huyu, anajifanya huyu anajiliza huyu muuaji.
Basi dada, basi dada, basi.
Ha! Nyie. Na huyu mwenzie kaja hapa kavaa kajijalalia kabisa jamani, misiba ndio misiba ya siku hizi nyie.
Msema kweli mpenzi wangu.
Hao wauaji nyie, sijui ndugu yangu wamempeleka wapi Mungu wangu.
Basi dada, basi.
Brenda, Brenda nakutangaza sana. Basi jistiri basi, uko kwenye msiba wa mumeo, jistiri at least uonekane unaumia. Eh?
Na kujipula kwenye msiba mumewe.
Mimi nilijua tu shoga yako.
Na
Jamani.